Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyi lmukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Karibu ndugu yangu ndani ya Weledi, bila shaka alhamdulillah, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma, tunaelekezana yale ambayo yaliyokuwa mazuri, lakini hususan yanayotokana na mazingira yetu ambayo tunaishi kila siku. Limekuja swali kutoka kwa vijana ambao ni wanandoa. Swali lenyewe linahusiana na nukta isemayo, nukta ambayo kiakili ya kawaida kila mmoja wetu wa kileo hii anatakiwa aichanganue katika akili yake, lakini pia anatakiwa asikilize kwa umakini ili aweze kupata faida na aweze kupata kile ambacho kilichokuwa kizuri sana. Suali lilikuwa hivi, kwa maneno ya kimtaani mtaani au maneno ya kikawaida ambayo kila siku yapo, mke na mume. Mke anamwambia mumewe, mume wangu, mimi mpaka nijione hisia zangu nimezipata, mpaka wewe mwanaume, wanasema vijana, uingie chumvini. Lakini mume naye pia akamwambia mkewe, mke wangu, mimi pia mpaka network zangu ziweze kukaa madhubuti ni mpaka wewe upatikaniwe kushika koni. Nukta hizi zimekutana kwa wawili hawa, kila mmojawapo anataka ushahidi kwa maana ya kile ambacho yeye anakikusudia katika suala zima la tendo la ndoa. Nukta hii inawezekana mimi na wewe pia inatuumiza katika maisha yetu. Inawezekana kwa mke au kwa mume, na inawezekana ipo ndoa ilivunjika kwa jambo hili, lakini pia inawezekana ipo ndoa imeshamiri kwa jambo hili. Ndugu zanguni, ukweli na uhalisia ni katika yale maneno ambayo wanawachuoni wakiyatolea hukumu kuhusiana na hili ambalo lilitazamwa kwa kina sana, lakini pia lilitazamwa kwa mtazamo uliokuwa mzuri sana kuhusiana na tendo la ndoa, lakini kuhusiana na maisha ndani ya ndoa. Asikwambie mtu ndugu yangu, raha na utamu ni kwenye tendo la ndoa, lakini ndani ya tendo la ndoa kuna vipengele vyake na kuna utaratibu wake. Ikiwa mwenza wako anakwambia, we baba nanili, wewe, mimi akili yangu yote iko hapa, ipo kwenye center point hapa, ndio hapa usimame uzuri, usione kinyaa, wala sio haramu, sio kinyaa na wala sio haramu, lakini vigezo na masharti kuzingatia. Mke huyu anatakiwa usafi na utahara uwe wa hali ya juu sana, na ndiyo hata wanasayansi walilizungumzia kwa namna hiyo, kwa maana huyu mke azingatie sana usafi, lakini mume huyu naye pia ziko sehemu nzuri ambazo anaweza akazitumia vizuri sana na mambo yakawa mazuri, hususan katika hiyo center point. Hiyo center point ina sehemu zake hizo, ina sehemu takriban kama tatu. Kwa wale ambao mafundi sana wenye kujua nukta hizo tatu, unajua namna gani ya kuzigusa na mambo yote yakawa mazuri pasina kuwa na shaka, wala hakuna tabu katika hilo. Zizingatie hizo center point muhimu ndani ya hapo ambapo kwenye center point kuna center point kubwa, lakini pia kuna ukungu, kuna kungu mbili, kuna kuta mbili. Kuta mbili hizo zitapelekea mipango mizuri kwa mke huyu kuona akaona raha na akaona utamu katika tendo la ndoa. Kwa hiyo si haramu jambo hilo, mume ataruhusika kumfanyia mkewe jambo hilo, kwa sababu ndio jambo ambalo mwanamke humfanya akili yake na akaiona dunia yote iko hapa katika mkono wake. Yawezekana kukosa kufanya wewe, akamtafuta mtu mwingine akaja kumfanyia, na ndio leo hii yanayokuja kutokea ni haya ambayo kila siku tunakutana nayo. Tendo la ndoa ni uwanda mpana sana, ni uwanda ambao unahitaji ufundi wa akili, lakini pia unahitaji ufundi kwa mbinu mbalimbali ambazo utazitumia. Hata wataalamu ndani ya mipira yetu wana mbinu mbadala mbadala. Huyo utakuta anatumia 442, mwingine hubadilika akaleta formation nyingine. Na wewe ndani ya chumba chako ukiwa na mkeo, tumia kwa ufundi mkubwa sana sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuhalalishia, sehemu Allah aliyokuhalalishia kwa uhalali kabisa, Ipiganie kwa kiasi kikubwa sana, itengeneze katika mfumo uliokuwa mzuri, ili naye ajihisi ni mwenye amani, ajihisi ni mwenye furaha. Manake ziko sauti hazipatikaniwi sehemu nyingine yote isipokuwa sauti hiyo itapatikaniwa katika nukta hiyo. Itende uzuri nukta hiyo, uone raha na uone utulivu wa ndoa yako. Lakini huyo mke utamuona vile ambavyo kila utakachomwambia atakitekeleza kwa wakati. Lakini hata kama alikuwa swali, kwa sababu jambo lake limepatikaniwa uzuri, ukimwambia swali ataswali, kwa sababu anajua akiacha kuswali na yeye jambo lake hautomtekelezea vizuri. Kwa hiyo Waswahili wanasema utakuwa umefanya mambo katika mfumo wenye kupendeza sana. Lakini yule mume naye ambaye anamwambia mkewe kwamba mimi bila jambo hili, bila koni hii kuweza kukamatwa uzuri, mimi sijisikii sawa sawa. Mkewe, jifunze na wewe uzuri. Kama jambo ulijui, jifunze. Hakuna mtu aliozawa akawa anajua, kila mmoja alifundishwa mpaka akajua. Itengeneze uzuri, na hiyo ni mali yako, ni haki yako hiyo. Hiyo haki yako sema nayo, sema utakavyo. Ikiwa kama vile ambavyo unavyomuona MC akiwekewa na maiki, vile anavyoishika ndio wewe, pambana nayo, sema nayo kikweli kweli. Huyu bwana akili yake ikitulia, utamsikia ukikwambia, we bibie, ile hati ya nyumba iko pale, we bibie, zile pesa nimeweka mule. Mwenyewe anasema. Kwa nini? Umeshika katika nukta iliyokuwa nzuri sana. Matumizi ya mke na mume katika kutumia uzuri sehemu zao za siri, hususan katika tendo la ndoa, si jambo la haramu, hususan katika kuimarisha ndoa na kuifanya ndoa ikae katika mfumo wenye kupendeza. Vijana wanasema kupiga tarumbeta si haramu. Kupiga tarumbeta, piga tarumbeta uzuri kabisa, tena kwa mfumo wenye kupendeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe kuweza kupata weledi, bila shaka ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.